Alafu pia Tundaman brother, wewe hapa inabidi utoe kawosia kidogo, kwa sababu ndoa yako imedumu kwa muda mrefu sana. Yaani ni ndoa fulani hivyo ambayo haina makashikashi, haina mitikasi mitikasi, heka heka mitandaoni, drama drama na nini, haipo huko kabisa, na imedumu kwa muda mrefu sana. Lakini ndoa za wadogo zako sasa hivi miezi miwili watu washapeana talaka, wanatukanana live Instagram na nini. Unafikiri ni sababu ipi ambayo inafanya ndoa za wadogo zako hazidumu kabisa?
Mimi naambia kila siku ukioa usioe mwanamke mzuri tu. Yaani usioe tu mwanamke kwa sababu ni mzuri tu. Yaani oa rafiki yako. Kwa sababu kwenye ndoa kuna muda mwingi wa urafiki kuliko uchumba, yaani kuliko mapenzi. Yaani ule muda wa mapenzi unaweza kuwa mdogo, lakini ule muda wa urafiki ukawa mkubwa. Kwa sababu wewe huwezi ukimuoa mtu unayempenda. Kwa hiyo inabidi kila siku ya Mungu. Yaani kila siku ya Mungu wewe aende saluni. Kwa sababu ule uzuri ambao unataka wewe si aende saluni, arudi. Kila siku ya Mungu aende saluni, kila siku ya Mungu afanye hiki, kila siku ya Mungu, yaani kila siku ya Mungu mkafanya mapenzi, kila siku ya Mungu mkafanya hiki. Kwa hiyo haiwezekani. Muda mwingine kama mke wako anakuwa rafiki yako tu, ana nywele mbaya, mke sebuleni mnacheka, je, kama kichaa, wewe naye bwana, angalia wewe mguu wako wewe kaya. Mnaweza mkakaa wiki msizungumzie mapenzi, mkazungumzia urafiki. Ndio maana unakuta marafiki wanadumu muda mrefu kuliko ndoa. Yaani wewe unaweza kumwambia bwana rafiki yako bwana muda mrefu, na rafiki yangu bwana sasa hivi miaka 20 hapa tunagombana tunarudiana, tunagombana tunarudiana. Marafiki, kwa nini ndoa zinavunjika harudiani? Kwa sababu mapenzi wamepeka mbele kuliko urafiki. Kwa sababu ndani ya nyumba, nyumba ile ni ndogo sana ile. Kama mtu sio rafiki yako mule, unaweza utakulala naye ndani, kwa sababu unaona kama vile kinyago vile. Una huyu jamaa unaona huyu atafuta safari naye aende mimi nibaki peke yangu. Hivyo. Kwa hiyo lazima uwe rafiki yako. Yaani nje ya mapenzi nyinyi ni marafiki. Mwanza mkakaa hata wiki. Wewe hujamgusa naye hajakugusa, lakini kutokana na mnavyoishi mle ndani, akaisa niko na mshikaji wangu humo ndani.
Spotlight.